Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Mlango wetu wa leo katika kitabu Nikahi tuko babu ishrati nisai, mlango utakaoelezea muashara baina ya mume na mke. Muashara baina ya mume na mke. Ama tukienda katika suala la kisheria, kilugha kuna maana yake. Kisheria muashara ni nini? Hiya ma yakunu baina zaujaini, ni kile kitu kinachokuwapo baina ya mke na mume, minal ulfati walwaami walmahabbati wa husni suhbati. Mambo haya kwa ujumla wake ndiyo yanaitwa muashara. Agizo la Mwenyezi Mungu, waashiruhunna bil ma'rufi, limekusanya mambo haya, yakunu baina zaujaini minal ulfati wal waami, mazoeano. Mume lazima amzoee mke na mke amzoee mume, hata katika zile korogesheni ambazo pengine mume tabia zake zinakuwa tatizo au mke tabia zake zinakuwa tatizo, mume amzoee mke mahala pale na mke amzoee mume pale mahala anapoona yeye hapa ni tatizo. Ai hiya ma yakunu baina zaujaini minal ulfati walwaami walmahabbati, na yatawale baina ya mke na mume kitu kinachoitwa mapenzi, mahaba, mapenzi. Huyu mume ampende kidhati mke na huyu mke ampende kidhati mume, kiasi cha kwamba mke ashindwe kula anapokuwa mumewe hayupo na mume asiweze kula wakati hayupo pamoja na mkewe. Mahaba wa husni asuhubati, na kipatikane kitu kinachoitwa suhba iliyo nzuri, musahaba baina ya mume huyu na mke huyu, wal ishra, na mchanganyiko ulio mzuri. Waqad jaa alhathu alaiha, na masuala haya mahimizo yamekuja, wal amru biha, na masuala haya yameamrishwa, watarghibu fiha, na masala haya yameraghibishwa, binususi lkitabi lazizi wasunnati lmutahara, kupitia Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume zilizotahara, zilizokuwa safi kabisa, zinahimiza masuala haya. Waashiruhunna bilma'rufi.
Hilo Mwenyezi Mungu Subhana amelihimiza katika aya hiyo. Lakini katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala anahimiza katika kauli yake anayosema, wala hunna, wamethibitikiwa hao wake, mithlu alladhi alaihinna, kama ule wajibu wanaostahiki kuutekeleza kwa waume zao, na wao wamestahikiwa kupata haki kama huo wajibu wanaoutekeleza wao kwa waume, na wao wanawajibikiwa wafanyiwe hivyo hivyo na waume zao. Huo ndio muashara, na hizi ndio hukuki baina zaujaini. Baina zaujaini kuna hukuki. Ukitaka kuzifahamu kwa ufupi, Mwenyezi Mungu amezieleza katika kipande hichi cha aya. Wala hunna wameshathibitikiwa kwa mujibu wa haki alizozipanga Mwenyezi Mungu, wamethibitikiwa wanawake kupata mithlu ma alaihinna, mfano wa ule wajibu waliowajibikiwa wao kuutekeleza kwa waume zao. Na haya majukumu yanapotekelezwa, mke anatekeleza wajibu wake, mume anatekeleza wajibu wake, yafanyike haya bilmaarufi, bilmaarufi, yafanyike kwa wema, yafanyike kwa ihsani. Hal kadhalika kwa upande wa sunnatul mutahhara, Mtume sallama anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu nyinyi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mbora wenu katika kuishughulikia familia yake. Mbora wenu mbora wenu mbele za Allah ni yule anayeishughulikia familia yake. Lakini vile vile Mtume akasema, wa ana, na mimi mtume wenu, khairukum li ahli, ndiyo mbora wenu katika kuisimamia na kuiendesha familia yangu. Mtume yuko mbele, kama tunavyosema siku zote, kiongozi lazima aonyeshe mfano. Mtume anatutaka tuwe na muashara ulio bora na wake zetu, lakini anasema mimi katika hilo nimeshawatangulia. Tunafahamiana? Naam. Kwa hivyo tusiendelee sana katika maelezo hayo, tuingie katika hadithi zenyewe za Bwana Mtume. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume katika hadithi sahihi, mal'unun, amelaaniwa, amefukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, man atamraatan, mwenye kumuingilia mwanamke kwa maana ya mkewe, fi duburiha, katika sehemu ya duburi yake. Mwanamume yoyote atakayegeuza upande wa pili wa samaki akaamua ili ufaidi na utosheke, ukila upande huu ukaona una miba wende upande wa pili, huyo mtu amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumuingilia mwanamke sehemu hiyo ya duburi sio muashara aliyouagiza Mwenyezi Mungu wa kuishi na wanawake kwa muashara ulio mzuri. Ni haramu thumma haramu, kisha haijaruhusiwa kwa mwanamume kumuingilia mkewe katika duburi yake. Ni haram na mume huyo amelaaniwa. Mal'unun, amelaaniwa. Man atamraatan, mwenye kumuingilia mwanamke, fi duburiha, katika duburi yake, huyo mtu amelaaniwa. Na hadithi hii imewekwa hapa, nayo iko katika jumla ambayo ikiwa litafanyika jambo hili, ule muashara haukupatikana. Hadithi yetu ya pili ambayo nayo inakuja kutilia mkazo hadithi ya kwanza, hii ameirawi Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qal, anasema qala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Allah, la yandhuru Allahu ila rajulin, Mwenyezi Mungu hamuangalii mtu kwa jicho la rehma na jicho la radhi, ila rajulin, mtu ata rajulan, aliyomuendea mwanamume mwenziwe, au imraatan, au aliyomuendea mwanamke ambaye ni mkewe, fi duburiha, katika sehemu ya duburi yake. Iwe mwanamume amemuingilia mwanamume mwenzake au mwanamke ameingiliwa na mumewe katika sehemu ya duburi. Hawa wote walilofanya tendo hili la liwati, hawa Mwenyezi Mungu kwanza amewalaani, pili hawaangalii kwa jicho la rehma. Na muashara hapo utakuwa umekosekana. Kwa hivyo, kwa hadithi hizi mbili zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufahamisha juu ya uharamu itiani nisai, wa kuwaingilia wanawake, fi adbarihinna, katika sehemu za duburi zao. Wa ila hadha, na juu ya msimamo huu, dhahabatil aimmatu, wanawazuoni wote wameushika msimamo wa uharamu kumuingilia mwanamke au mwanamume katika duburi yake, liqaulihi taala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah, faatuhunna, nendeni kwa wake zenu, min haithu amarakumullah, pale ambapo Allah amewaamrisha. Amewaamrisha kwa maana ya amri ya ibaha, alipowahalalishia Allah subhana. Mahala gani alipowahalalishia Allah? Ni pale mahala aliposema katika aya nyingine, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba. Rejea katika mazingira ya kawaida, mashamba ndiyo sehemu ya mavuno, ndipo panapopandwa na mkulima akapata mazao, na mwanamke sehemu ambayo hupandwa pakatoka mazao panajulikana. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, nisaukum, wake zenu, harthun lakum, ni mashamba yenu, faatu harthakum, nendeni katika mashamba yenu, min haithu amarakumullah, pale ambapo Mungu amewahalalishia. Usiende mahala unapopatamani wewe. Walihadhaini alhadithaini, kupitia hadithi mbili hizi, alladhaini, hadithi mbili ambazo istafadhati turquhuma, njia zake zimekuwa nyingi. Walianna al-asla fil furuji, na asli kimsingi katika tupu alhurmatu, ni haramu, illa ma amara Allahu bihi wa adhina fihi isipokuwa tupu ambayo Allah ameamrisha na akaruhusu. Lakini kimsingi tupu ni haramu mpaka uoe inakuwa halali, na alipopahalalisha Allah ndipo panakuwa halali. Tayari eh? Amal istimta'u, ama kufanya taladhudhi na kucheza cheza, minazaujati, na mke, bima duna farjiha, sehemu nyingine isiyokuwa tupu yake, bima duna duburiha, sehemu nyingine isiyokuwa duburi yake, min jasadiha, katika mwili wa mwanamke, sehemu nyingine yoyote kucheza naye ukiacha duburi, fahuwa jaizun, hilo ni suala linalokubalika kisheria. Unaruhusiwa kucheza cheza na mama watoto katika mwili wake wote isiyokuwa duburi, lakini ukitaka kupanda lazima uende pale pale shambani alipokuhalalishia Allah kupanda mbegu zako. Lakini kucheza naye, cheza naye utakavyotaka, muangalie mahala popote unapotaka, na yeye yuko huru kwako wewe kukuona mahala popote anapotaka, ni haki yake. Sawa. Sasa unakwenda shambani mwako alafu umefumba macho, unaweza ukaingia katika mashimo. Tayib. Mama Aisha anatuambia katika hadithi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ananiamrisha mimi faataziru, huwa navaa hafu wakati ninapokuwa niko katika siku zangu, fayubashiruni, ananikumbatia, ananichezea chezea, sio huko sehemu ambazo zimehifadhiwa kwa sababu yuko katika dharura zake. Tumefahamiana? Lakini ananichezea, ananikumbatia, wa ana haidhun, hali ya kuwa mimi niko katika dharura za kijana kike. Lakini Mama Aisha akatutahadharisha, akatwambia, lakini huyu Mtume sallama aliyekuwa anayafanya haya, kana alikuwa amlakuhum, yeye anayamiliki zaidi irbahu, matamanio yake. Sasa sisi uwezo wa kuyakontrol matamanio ni madogo au mdogo, sio? Unaweza ukamwambia mama watoto ajistiri hizo sehemu ambazo Mama Aisha alikuwa anajistiri, lakini ukaanza kucheza cheza hizo sehemu ulizoruhusiwa, mwisho ukapata kizunguzungu. Shafahamu eh? Ndio maana Bwana Mtume, Mama Aisha akatwambia Bwana Mtume alikuwa yeye ni mmiliki zaidi anayeyamiliki nini? Matamanio yake. Kwa hivyo tulikuwa tunacheza mpaka hamu yake ikisha mwenyewe, basi tunapumzika, hakuna anayepata madhara akafanya la haramu. Sasa nyinyi kwa namna ninavyokuoneni, hili hamliwezi la kuyamiliki matamanio yenu. Usije ukacheza cheza alafu ukapata kizunguzungu ukaangukia mahala pasipostahiki kipindi kile uangukie. Tumefahamiana? Tayib. Hadithi yetu ya pili, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume sallama anasema, Man kana yu'minu billahi, mtu yoyote anayemuamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, akawa anaiamini na siku ya mwisho, fala yuudhi jarahu, jambo la kwanza asimuudhi jirani yake, ajitahidi kadiri ya uwezo wake jirani yake awe salama. Usichukue machafu yako ukamwagia kwake. Usitengeneze paipu ya maji machafu ikamwaga kwake. Isiwe nyumba zenu mlipojenga yanakaa maji, ukaamua kuchukua fusi ukamwagia upande wa kwako, yale maji yakaenda katika foundation yake. Kama unataka kutia fusi, tia mahala pote pale, ili jirani asipate kero kupitia wewe. Jirani. Haya anaambiwa nani? Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Hilo jambo la kwanza katika hadithi ya jambo la pili katika hadithi hii Mtume anatuambia wastausu binnisai khaira, usianeni Waislamu, usianeni wanaume, usianeni muliooa kuhusiana na maisha ya kukaa na wanawake, usianeni khaira, kuwafanyia kheri wanawake. Huo ndio muashara ambao Mwenyezi Mungu ameuagiza. Kwa nini ya Rasulallah tuhusiane hivyo? Anasema naam, fa innahunna khuliqna, hawa wanawake hawa wameumbwa min dhila'in, kutokana na ubavu. Asili yao wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in min adh-dhilai, na ubavu uliopinda zaidi katika ubavu, a'lahu, ni huu ubavu wa juu. Mbavu hii inayokuja katika kwapa ya mwisho hii ndiyo iliyopinda zaidi, kwa sababu eneo hili hapa ni fupi kulinganisha na eneo la katika tumbo. Kwa hivyo Mtume anasema hawa wameumbwa kutokana na ubavu uliopinda zaidi. Fa in dhahabta tuqimuhu, kama utachukua hatua kutaka kuunyosha ubavu, kasartahu, utauvunja. Ubavu ni mkavu, ukiamua hatua za kuuchukua utauvunja. Ukiamua hatua ya kutaka kuunyosha Utauvunja. Kasartahu, utauvunja. Wa in taraktahu, ikiwa utauacha ubavu, lam yazal awaja, hautaacha kuwa umepinda. Wastausu binnisai khaira. Mtume akarudi tena akatwambia usianeni kuhusu wanawake kuishi nao kwa kheri. Sawa, usianeni hilo. Na hapa ubavu ndio huyo mwanamke mwenyewe, kwa maana mwanamke ukitaka 100% awe yuko katika laini, hutaweza kukaa na mke yoyote. Kila mke utamuacha hafikii huko. Kwa sababu gani? Asili yake mwanamke, asili yake amepinda. Sio amepinda hapo njiani, amepinda toka katika maumbile yake. Asili yake ameumbwa kutokana na ubavu. Ya ayuhannasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Tunafahamiana hapo? Tayib, muttafaqun alayhi wallafdhu lilbukhari walimuslim, pokezi la Muslim, Fa inistamtaata biha, ikiwa unastarehe unafurahi na mke, elewa istamtaata biha, unastarehe na huyo mwanamke, wa biha iwajun, usisahau kwamba yeye kapinda Japo unastarehe unafanya mambo yako, lakini hilo usije ukalisahau kwamba wiki iliyopita ulimnunulia dira la 100,000. Wiki hii kuna shughuli nyingine ya ndugu yake, ukimwambia japokuwa dira lenyewe ni kijora 10,000, lakini mfuko umekaa vibaya, mke wangu. Usishangae akakwambia ninajua mie shughuli za kwetu we unazijali, mie ndo nitakwenda huko, watu wote washanunuliwa, huna wema wowote kwangu, wala hili lisikushughulishe. Fa innahunna khuliqna, mnunulie ndege wewe. Siku akikwambia nataka parachichi, sila shilingi 500 tu, ndege ushamnunulia eh? Basi parachichi akikosa tu atatoa maneno, unaweza ukadhani sijamfanyia hapo jambo jema. Kwa hivyo istausu binnisai khaira, utaacha wengi. Sawa, mwisho utakuwa na ila wewe. Mwanamke hana ila, utakuwa na ila wewe. Tayib, haya ndiyo maelezo ambayo Bwana Mtume sallama anatufahamisha katika hadithi hii eh? Tuhusiane kukaa na hao wake, kuishi nao kwa wema, ndivyo anavyotuelekeza Mtume. Tafsiri yake yaani liyusi ba'dhukum ba'dha, baadhi yenu wawausie wengine khairan, wawausie kufanya kheri, wa ihsanan, wawausie kufanya wema fi nisaikum, katika wake zenu. Au maanahu aqbilu wasiyati iyakum fihinna, kubalini wasia wangu Mtume, ukubalini wasia wangu Mtume anasema fihinna, kuhusiana wanawake, fa inni usikum bihinna khaira wa ihsana, mimi ninakuhusieni kwa hawa wake muwafanyie kheri, muwafanyie na ihsan. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, maelezo ya tafsiri na hadithi yako mengi sana, lakini wakati mwingine yanakuwa marefu na tunaona lile somo lenyewe tunalichelewesha. Hadithi yetu nyingine ni ya Bwana Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhu qala, anasema kunna maa nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Bwana Mtume fi ghazwatin, tulikuwa katika vita. Falamma qadimna almadina, tuliporejea Madina, dhahabna, tulikusudia kila mmoja wetu twende zetu, linadkhula, ili tukaingie majumbani mwetu eh? Tushafika Madina, kila mmoja wetu alikuwa na azma afike nyumbani. Yawezekana vitani walikaa wiki mbili au mwezi au siku 10 na kadhalika. Na mtu anapokuwa mbali na mkewe huwa ana mahitaji anaporejea kwa mkewe. Kwa hivyo baada ya kufika dhahabna, tukakusudia twende zetu, linadukhula, ili tukaingie majumbani mwetu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama akawambia masahaba zake, amhilu, ebu subirini, amhilu, Chukueni muda kidogo, hata tadkhulu laila, ili muingie majumbani wakati wa usiku, yaani ishaa, wakati wa usiku. Kwa nini? Sababu ya kusema hivyo, Bwana Mtume anasema likai tamtashitwa ashaitha, ili yule mwanamke ambaye alikuwa yuko tim tim kwa sababu mumewe hayupo. Mwanamke mwema akiwa mumewe hayupo huwa hajipambi, Kwa hivyo alikuwa yuko tim tim, nywele hajazifunga vizuri, hajakoga vizuri. Sasa kwa kuwa watu wameshapata taarifa, waume zetu wamerudi, wako msikitini, msikiti wa Bwana Mtume, kila mmoja nyumbani anajua mume wangu amerudi. Kwa hivyo kama manywele yalikuwa timtim, tamtashitwa shaithata, ataweka vizuri nywele zake, na vile vile atajiweka vizuri mavazi yake na kadhalika, yule aliyekuwa timtim katika mavazi. Lakini vile vile watastahidda. Watastahidda hii maana yake ni kujisafisha. Na kwa kuwa darasa letu linao na watoto, tukitumia watastahidda, mwanamke apate muda wa kujisafisha. Nadhani itakuwa limefahamika. Watastahidda, mwanamke apate kujisafisha. Almughiba, yule mwanamke ambaye mumewe alikuwa hayupo. Kwa hivyo ajiweke fresh, mume akija aone mkewe yuko katika mazingira bora ya kumfanya mume apate furaha kwa sababu ya kukutana na mumewe katika hali iliyo bora. Angalia, hata kujisafisha mwanamke akajiweka katika hali bora ni katika haki za mume anazostahiki kuzipata kutoka kwa nani? Kwa mkewe. Sio mke kama kihame, nyumba ukienda limechafuka liko tim tim, afadhali hata ya makaburini. Umefahamu? Nyumbani wende pamekaa vizuri, yule mwenye nyumba akushawishi. Wakati mwingine tunanunua dawa nyingi misikitini kwa sababu kule nyumbani umekosekana ushawishi. Jana ulikwenda yuko vile vile, leo umekwenda yuko vile vile, kesho unakwenda yuko vile vile. Unashindwa sehemu gani itaifanya mishipa istuke. Umefahamu eh? Lazima mwanamke awe mbunifu ndani ya nyumba. Atakapokuwa mbunifu ndipo anapomfanya mwanamume asirudi na dawa kutoka msikitini. Umefahamu? Na ndiyo maana zinapatikana fitina mtu anapooa mke mpya eh? Kwa yule mke wa zamani mara nyingi kuna kuaga mechi haimalizi sawa sawa kama itachezwa. Umefahamu? Wakati mwingine hata refa hauhudhurii katika ile mechi. Kila ukimwita refa unampigia simu njoo. Umefahamu? Kama umekaa na maiti vile. Umefahamu eh? Hata habari huna, kwa sababu yale mazingira. Ukienda kule nyumba mpya, yule bibi si ndo angali na hamu ya mume, maandalizi yanakuwa tofauti na huku. Kwa hivyo ukifika kule sio refari tu, mpaka makamishna ndio wanaitwa wale makamisaa, unawakuta washakuwa tayari. Umefahamu bwana? Na vyombo vya habari vipo vinaangalia nani atafunga goli bora. Kwa hivyo mazingira majumbani lazima ufike ujumbe. Mazingira, mtu awe mbunifu.
Wakati mwingine vile viwanja vya kila siku vile vikikuzoea, unakuwa hata kucheza gemu inakuwa si nzuri, sio? Siku ingine watoto wamekwenda skuli, pale ukumbini unamwambia mume wangu, hapa ndio itakapochezwa mechi. Viwanja vikiwa tofauti tofauti, vile vile vinasababisha mechi kuwa zinachezwa vizuri zaidi. Ushafahamu? Isiwe kama unachinja mbuzi kila siku anaelekezwa kibla tu. Sio lazima. Mbuzi ndio sharti yake, ukichinja lazima kila siku aelekee kibla. Lakini haya mamechi mengine haya, subhanallah, wewe mume uwe mbunifu, lakini katika hili mwenye ubunifu hasa kule nyumbani. Ndio Mtume anawaambia masahaba, subirini mpaka ufike wakati wa usiku. Wenye nyumba wameshafahamu kwamba waume zao wameshafika, kwa hivyo wafanye nini? Likaitamtashitwa ashaithata, ili apate kujiandaa vizuri yule ambaye alikuwa yuko varuvaru tim tim, watastahida almughiba, na apate kujisafisha mwanamke ambaye alikuwa ameondoka katika utaratibu mzima wa ndoa. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lilbukhari, fa idha atala ahadukumul ghaibata, atakapokuwa mmoja wenu umepita muda mrefu nyumbani hayupo, fala yatruku ahlahu laila, asiwaendee ahali zake wakati wa usiku, kwa sababu huyu mke atakuwa hajajiandaa. Wewe utakwenda kuyakuta mazingira hayakufurahishi, lakini na mwanamke hatofurahi kumkuta katika hayo mazingira ambayo wewe umemkuta. Shafahamu eh? Na ndio maana ikawa sunna, mtanisamehe katika hilo, kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa sababu gani? Zile siku mbili za zamu ambazo mke mumewe hayupo, kipindi hichi hapa hichi mke anafanya ubunifu. Kesho mume wangu akija siku ya zamu yangu akute nini katika uwanja wetu? Ushafahamu eh? Wakati mwingine unaweza ukakuta mavazi ukayakuta yamewekwa katika sehemu ya uwanja, unaambiwa tu hapo ndio ungali nje ya uwanja. Ukiingia katika eneo la uwanja utaona mambo ya ajabu. Ushafahamu? Ndio maana uwe na wake wawili. Hasa mie hushangaa mwanamke hataki kuolewa mke wa pili. Akiolewa mke wa pili mwanamke, maana yake anahimizwa awe na mapenzi zaidi, awe na mapenzi zaidi, sio kurogana. Kurogana hakutengenezi mapenzi. Ikawa mke kakaa, mume kakaa, denda linamwagika, eti mie ndo nachotaka we mume wangu. Oh, eti useme ndo anakupenda hivyo, hakupendi. Lakini hakuna raha kuliko mtu mwanamke kuwa ana ukewenza. Wallahi huwa anashindana, leo nifanye nini ili mume wangu akija aone kipya. Mnaita surprise, sio? Fa idha atala ahadukumul ghaibata, mmoja wenu anapokuwa muda hayupo nyumbani, fala yatruku ahlahu laila, asiwachomokezee watu wake wakati wa usiku, kwa sababu mume atayakuta sio ya kupendeza, na mke vile vile atakuwa katika hali anajiona hayuko sawa. Anaweza akenda shambani na mumewe, lakini katika kiwango ambacho anahisi hakufikia katika ubora. Na wanasema Aibu kubwa sana, au hakuna aibu iliyo kubwa kanaqsil qadirina ala tamami, hakuna aibu kubwa kuliko kutokufikiria katika ukamilifu wale wanaoweza kufikiria katika ukamilifu. Mke anaweza kutandika kitanda chake, anaweza kufagia chumba chake, akakipanga kikawa vizuri, lakini ukenda kikawa rafu rafu, hiyo ni aibu, kwa sababu anaweza kufikia katika ubora, lakini akawa hakufika katika ubora. Tumefahamiana eh? Tayib. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anatuambia Bwana Mtume, inna sharra nnasi inda Allahi, mtu mbaya zaidi mbele za Mwenyezi Mungu, manzilatan, kwa makazi, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, arrajulu, ni mwanamume, yufudhi ila mraatihi, anayekidhi haja kwa mkewe, watufudhi ilaihi, na mke anakidhi haja kwa mumewe. Yani watu wanakutana bibi na bwana thumma, ikisha huyu mume kwa uzebwa wake, yanshuru sirraha, anakwenda kutangaza siri za mkewe huko maskani kwake. Mi bwana mke wangu bwana mvivu, bwana mvivu, shafahamu eh? Yani mtu huyo ana nafasi mbaya mbele za Mwenyezi Mungu, anayezichukua aibu za mkewe katika tendo la ndoa akaamua kwenda kuzitangaza barabarani, hata kama anamsimulia rafiki yake, hilo litakuwa ni kosa kubwa, shafahamu. Lakini sio hata kutangaza zile aibu, hata kama unafurahishwa sana, ukenda ukasema barabarani, mie rafiki yangu, nikwambie nini kwa mke wangu, unamuuza hivyo, ushafahamu eh? We mwenyewe unampeleka sokoni huyo, watu watafuatilia, kwani ana nini? Ushafahamu. Na mwanamke hal kadhalika, ni haramu kuwa yeye na mahusiano yake na mumewe, alafu asubuhi anakwenda kwa shoga yake, kwa jirani yake, kwa dada yake, anamwambia dada yake au shoga yake zile aibu za mumewe, naye vile vile ni haramu eh? Au kumsifia mke wa jirani yake akamweleza, nikwambie mume wangu, mie mume wangu ananihudumia na shiba hasa na shiba. Huyu unayemwambia hivyo, pengine yeye anakuta kutwa anakula mara hiyo moja, anataka aje kuona hicho chakula ambacho wewe unakisifu. Anaweza akaweka miundombinu akakuibia, ijapokuwa si halali hilo eh? Lakini usifanye hivyo, ni haramu kwa maelekezo ya dini yetu. Sawa jamani eh? Hadhihi ashiyau, mambo haya, fi ghayati sariyati bainahuma, suala la kukutana mke na mume liko katika upeo wa siri, ni siri kubwa sana. Fayakrahani, kila mmoja anachukia, an yattalia alaiha ahadun, kujua mtu mwingine yanayofanyika baina yao ndani. Tunafahamiana hapo. Wa an Hakim ibn Muawiya an abihi radhiyallahu anhu qala qultu, nilisema ya Rasul Allah, ma haqu zauji ahadina alaihi, ana haki gani mke wa mmoja wetu Kwa mumewe? Yani sisi tumeoa lakini huyu mke huyu ana haki gani kwa mume? Anauliza sahaba kumuuliza Bwana Mtume. Qala, Mtume akamjibu sahaba, anatujibu na sisi, tutiimuha, haki yake mwanamke umlishize. Tutiimuha maana yake nini? Iyotee kuwa na dhame, maana yake hiyo ni taadi. Maana ya wajibu wa kumlisha mke, hata awe tajiri huyo mke, wajibu wa kumlisha mke ni wa mume. Tutiimuha, umlishize, umpe huduma za chakula. Idha akalta, pale wewe utakapokula. Watakusuha, umpe mavazi mke huyo. Idha kitasaita, wewe utakapokuwa unavaa. Leo kuna mama mmoja analalamika, angalia maisha ya ndoa yangu na mume wangu, masimbulizi na manyanyaso, mateso na bughudha. Lakini nataka nikwambie, mume wangu katika kabati ana nguo nyingi kuliko mimi, na nguo zake yeye ni za thamani kuliko mimi. Ana viatu vingi kuliko mimi, na viatu vyake ni vya thamani kuliko mimi. Mimi nina kiatu kimoja tu chenye thamani ya 30,000, lakini yeye ana viatu mpaka kupindukia laki pea moja. Sawa eh? Sasa hawa wake zetu au wanawake, Qur'ani inasema hivi, awaman yunashau fil hilyati, wanawake kukamilika kwao ni mapambo. Shafahamu? Kwa sababu malezi yao na makuzi yao yote ni nini? Mapambo. Akizaliwa anatobolewa masikio, kuandaliwa mapambo ya hirini, eh? Sijui anaanza kuota meno, anatafutiwa dhahabu, ndo mapambo hayo. Mara katobolewa kipini, umefahamu eh? Kigauni anachokwenda kununuliwa, we unapata kanzu mbili, cha mtoto hata kukaa kitako hajakaa. Kwa sababu gani? Yunashau fil hilya, hawa makuzi yao wanakuwa katika mapambo. Kwa hivyo angalau basi wao watuzidi katika vile vitu vizuri vizuri ndani. Tunamtaka mtu ajiandae, atandike vizuri, ushafahamu, aandae maandalizi ya kukufanya wewe usogee. Kama hukumuandaa humo ndani, anajiandaaje? Dira hilo hilo la shilingi 8,000 la kanga, leo ukija ulikuta hilo hilo, wiki ijayo hilo hilo, likifuliwa mara mbili dira la kanga, hata kwendea sokoni alifai. Umefahamu eh? Lakini kwa kuwa unataka mke apendeze, basi na wewe mume upendeze. Ndivyo tulivyoambiwa na hadithi kabisa ya Bwana Mtume eh? Wewe si unataka umrudi mke umkuta kapendeza? Na wewe mume hivyo hivyo, ukoge, upake mafuta. Kama mwekaji wa ndevu sunna, weka ndevu vizuri. Kama mvivu kama mimi, nenda zako saluni uzitengeneze. Umefahamu bwana? Kiatu chako sio kila siku kiatu yebo yebo tu cha kwendea shamba hicho hicho, ukirudi hicho hicho, hujulikani hata leo mume wangu katoka. Siku ukikoga mpaka watoto wanamuita mama yule baba. Ha? Bwana wewe usiwe hivyo. Umefahamu eh? Na mke naye ajisikie, aone niko na mume wangu, aweze kuwa na fahari ya kumuonyesha huyu mume wangu. Sawa? Hata kama we unauza madagaa, si ukisha kurudi koga, tafuta perfume yako, jipulize madagaa yaondoke. Wakati mwingine tunakimbiwa kwa sababu si wenyewe si tunaandaa. Sasa kila siku uko hivyo hivyo tu, kuna mtu anapita na kanzu nzuri barazani kwako, Mwisho anatamka tu yule bibi, babu yule nakwambia akipita na kanzu nampenda. Oh. Mshafahamu. Wewe si unachafuka kila siku, sasa afanyeje? Hata wapenda wanaopita. Umefahamu eh? Na wewe jiweke sopsopu, utanyang'anywa hivi hivi. Tayib, ma haqu zauji ahadina alaihi, ana haki gani mke wa mmoja wetu kwa mumewe? Mtume anasema tutiimuha, kwanza umpe chakula idha akalta, wataksuha, umvishe idha ktasaita, unapovaa, wala tadhribil wajha. Si kuna haki mwanamke akikosea ya kuchapuliwa kidogo eh? Katika aya ya Qur'ani inatuambia hivyo, lakini pamoja na hivyo usije ukampiga usoni. Lakini hiyo sababu mpaka ya kufikia kumchapua mke kidogo iwe mbali eh? Usiwe na mkono mkono. Mtume anashangaa anasema hivi, anakusudia mmoja wenu kumpiga mkewe, alafu ikifika jioni anaanza wapi? Sogea mpenzi wangu, karibu mpenzi wangu. Na haya maneno yatakuwa hayaungani, sio? Kama unataka kuelekeza elekeza, kama wakunyoka atanyoka, kama hanyoki ndo hanyoki huyo. Haya masuala ya kupopoana popoana, kuvunjana vunjana, mateke magumi, hayo isiwe hivyo eh? Lakini hata kama utakuwa unatekeleza ile agizo ibaha, ile agizo la uhalali eh? Basi tunaambiwa usije ukampiga usoni eh? Lakini vile vile Mtume anatuambia wala tuqabbih, wala usije ukamwambia liangalie sura lake hata alipendezi. Wakati mwingine kashajipura, wewe ndio unaanza kumwambia maneno hayo. Ndio nini leo? Unaambia maneno ndio nini leo eh? Humu ndani leo tunachurwa au? Ha? Tumefahamiana eh? Wala tuqabbih, usimwambie liangalie lisura lake, ndio kabih hiyo eh? Wala tahjur, hata kama umeruhusiwa kumuhama mwanamke ikiwa amekukosea, si ndio tulivyoambiwa wahajuruhunna fil madhaji, si ndio ndivyo? Lakini usije ukamuhama illa fil baiti, ulale mule mule ndani ya nyumba eh? Usiseme kanikera hapa kwa kuwa na mke wangu maili 5, mimi nitaenda kulala maili 5. Mchezo mbaya huo. Atakuja mtu aje kumliwaza huyo, maana atatoka nje analia. Atapita mtu na suti yake, kwani vipi? Angalia eti kaka, ndio haki mtu kukimbia. Mimi hata kama ndio nimekosa basi siengekaa akanisikiliza. Atajifanya yeye ana huruma. Umefahamu eh? Usije ukahama isipokuwa mule mule ndani ya nyumba. Tunayaelewa mafunzo hayo eh? Hayo mafunzo makubwa yana siri kubwa. Tumefahamiana? Naam. Tumalizie tu kwa sababu wakati umekwenda na mlango bado una hadithi nyingi. Jabiri radhiyallahu anhuma anasema qala kanat alyahudu, walikuwa Mayahudi, takulu, wanasema idha atarrajulu mraatahu, mume akimuingilia mkewe, min duburiha, akakaa nyuma ya mwanamke, fi kubuliha, lakini akaenda kule kule kunako stahiki. Sawa eh? Hiyo si mitindo hiyo eh? Isiwe kama vile nilivyokuambia, kama kumwelekeza mbuzi kila siku hivyo hivyo tu, inakuwa haileti uchangamfu wakati mwingine. Siku nyingine unaweza ukaamua, siku hiyo ukaamua, umefahamu eh? Hapana kuwa vile vile kila siku. We mwenye nyumba fanya ubunifu.
Kwa hivyo ndio anatuambia Bwana Mtume, Mayahudi walikuwa wanasema idha ata rajulu mraatahu min duburiha, mume akimuingilia mkewe, kwa mume kukaa nyuma, mke kukaa mbele, lakini ikawa mume anakwenda pale pale shambani, kana alwaladu, anakuwa mtoto atakayezaliwa kutokana na ingiliano la aina hii, ahwala, huyo mtoto atazaliwa mlemavu wa macho, makengeza. Walikuwa wanasema hivyo eh? Fanazalat, Mwenyezi Mungu akateremsha aya, nisaukum, wake zenu, harthun lakum, ni mashamba yenu, faatu harthakum, nendeni katika mashamba yenu, anna shiitum, kwa namna na kaifia, yani kaifia, anna shiitum, kaifa shiitum. Wakati mwingine kuyasomesha yale makaifia inaweza ikawa tabu, lakini kila mmoja wetu kaifia anajua. Siku nyingine anaweza akafanya mume kama anapigwa vile. Nikisema hivyo si ushaelewa? Si uko chini, mtu yuko juu anakupiga, umefahamu? Siku nyingine ndiyo hivyo, bibi mbele bwana, umefahamu? Siku ingine qaiman, siku ingine qaidan, siku ingine Allahu akbar. Kaifa shiitum, ruhusa ipo, ili mradi mwende pale min haithu amarakumullah. Tumefahamiana eh? Maana tusiwasifu wazungu bule. Wazungu bwana wana enjoy kweli, sio wazungu wana enjoy. Sisi hatutaki kuufata Uislamu. Mafunzo ya Uislamu si ndo hayo? Ushafahamu eh? Tayib, kwa hivyo tumeruhusiwa bwana eh? Tuende mahala tulipoamrishwa, kwa vyovyote itakavyokuwa tunaruhusiwa, ili mradi tumekwenda mahala panapoitwa shamba. Tumalizie kwa hadithi mbili. Ya kwanza, an Ibni Abbasi radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lau anna ahadakum, lau mmoja wenu, idha arada an yaatia ahlahu, anapotaka kwenda kondeni kwa ahali wake, qal, akasema wakati wa kuingia shambani, bismillahi, naingia nikitaka baraka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Allahumma, ewe Mola ya Allah, jannibna shaitana, katika hili tendo letu tuepushe na sheitani asishiriki. Wajannibi shaitana, alafu umuweke mbali sheitani, ma razaktana, na kile ambacho utaturuzuku kupitia tendo letu hili. Anasema fa innahu, hakika ya mambo yalivyo, in yuqaddar bainahuma waladun, ikiwa patakadiriwa kupata mtoto katika ingiliano lao hilo, sawa, bainahuma waladun fi dhalika, katika ingiliano lao hilo, anasema Mtume, lam yadhurrahu shaitanu abada, huyo mtoto hatodhuriwa na sheitani. Hadithi nyingine imekuja inasema hasa sheitani pia ni yule anayesababisha maradhi ya polio, zile ambazo sindano tunazo wanazochanja akina mama, wanazochoma akina mama wakati wa ujauzito, wakachoma wale watoto wanapozaliwa mpaka ya miezi 9, kuwazuia na kuwakinga watoto wasipate maradhi ya polio.
Basi Uislamu unayo chanjo yake bila ya kuchomwa katika mwili. Ni wakati tu wa kwenda shamba. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ukiomba dua hii ukakadiriwa kupata mtoto, huyo mtoto hatoswibiwa na maradhi ya polio, kwa sababu maradhi yale kimsingi ni ibilisi. Tumefahamiana? Hatusemi ukisha kuomba dua hiyo ukakose kwenda kuchoma chanjo. Ilikuwaje hujenda? Shahrani alituambia ukisha kuomba dua hii chanjo basi, sijakuzuia wala sijashindana na mamlaka katika hilo, Uelewe, wende ukachome. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshatuambia hivyo. Tumefahamiana vizuri eh? Mama Hamna wakati anamzaa mwanawe Maryam alimuomba Allah, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Sawa, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kafalaha Zakaria. Mtoto wenyewe nani huyo? Maryam. Tumesema hadithi yetu ya mwisho, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema idha daa rajulu mraatahu, mume akimuhitaji mkewe, ila firashihi, njoo mke wangu nakuhitaji, faabati antajia, huyu mwanamke bila ya sababu akakataa kuitika wito wa mumewe. Wakati mwingine anayo haki, hujampelekea mapembe alafu unarudi unataka umvamie, utamuua, atakataa kweli na hapati dhambi. Umefahamu? Amepata haki anazostahiki, kala mtoto wa watu, yuko salama, haumwi. Basi hapo akiitwa na mumewe akakataa kutekeleza haki ya mumewe, huyu mwanamke laanatha almalaikatu, analaaniwa na malaika hata tusbiha, mpaka apambazukiwe. Sawa. Kuna wanawake hukataa kutekeleza haki za waume zao eti kwa sababu mume kaongeza mke wa pili. Kama unataka nenda huko huko, hajui ndo anazidi kujiharibia eh? Mtu mwanamke akioa mumewe mke wa pili abadilike. Kaja mke wangu ninataka kula, kwani si ushaoa huko hujapikiwa? Sio jawabu lake. Wala mtu akioa sio kwamba nakula kuna zamu nako. Huku akija na haki ya kula, kule akenda na haki ya kula. Ushafahamu? Hujapikiwa huko, si umeoa upikiwe? Mke wangu mimi nataka kidogo twende tukapumzike. Mjoto wote huku na feni. Kwani huyo mkeo hakutoshi? Kwani we nani? Shangazi.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na Ipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.